Hey Jerry, mambo?
Poa, ni aje?
Poa.
Niambie.
Mimi niko poa za chuo.
Ah, za chuo bwana, ndio hivyo bwana, nashukuru Mungu at least mambo sasa hivi yameanza kuwa tofauti na mwaka jana.
Eh,
Ngoja tuone 2025 inaendaje.
ni kweli.
Sijui wewe uko upande wako vipi masomo?
Eh, niko poa ila ni kitu changamoto ni nyingi Jerry. Hapa yenyewe leo nime vipindi kama viwili sijaingia, nilikuwa na mambo mengi hapa ofisini kwangu.
Eh, angalia, unajua ndo mwisho wa nani, mwisho wa kumaliza chuo afu unaanza kuwa una doji doji, so utakuja upige keli wewe.
Mm. Eh, mimi hapa.
Eh, shauri yako.
Labda sio mimi. Mara nyingi mbona tu nafanya hivyo lakini nilikuwa niko poa. Eh, ila kuna baadhi ya vipindi yani ilikuwa vina umuhimu kuingia ni kuvinani kwa sababu nilikuwa tayari nafahamu.
Ah, sema ah, si kule bwana, kwenye mambo ya music ukitegatega sana kule unaweza kukutana na changamoto za hapa na pale nyingi sana. Kwa hiyo hamna muda wa kudoji. Sijui kwenu hivi hivi, upo sheria au upo nani? Eh,
Nachukua law. Na maana hujui Jerry, mimi niko law.
hapa kutania nataka nione je, ndio nyie mtakuja kutunanio, mtakuja kuwa nini majaji sijui, sio kutufunga, kutusaidia.
Kuwafunga.
Mimi sasa hapo naimba bwana, huyu mwanasheria wangu huwezi, mimi siwezi kwenye show mpaka kuwepo mwanasheria wangu.
Jerry wewe bwana.
Ndio hivyo, niambie lakini.
Eh, kwanza unamaliza lini chuo Jerry?
Sasa na huu mwisho, sio mwaka wangu mimi kama unavyomaliza na mimi namaliza mwaka huu, ndio mwaka wa mwisho.
Mwaka huu? Eh, mimi natamani nimalize haraka chuo, maana kwa biashara nayo imenibana, afu pia natarajia kuolewa.
Eh?
Eh, natarajia kuolewa.
Eh, unatarajia kuolewa.
Mbona unashangaa?
Hongera.
Asante, muda sio mrefu mwaliko nitakupa. Uhudhurie kwenye harusi yangu. Japo kuna watu wana maneno chuoni pale, wananionaga niko na wewe, wanahisi sio mimi naweza nikadate na wewe, naweza kuwa na mahusiano na wewe.
Wana
Kwa hiyo nawashangaga sana pale chuoni mambo ya ajabu.
hapo hiyo sio mara ya kwanza unajua.
Mm.
Hiyo sio mara ya kwanza kuisikia.
Kuna watu mwasikia eh?
Hiyo sio mara ya kwanza kuisikia. Maana nakumbuka mimi mwenyewe kuna siku moja hivi nilikuwa nipo pale kwenye vimbweta vya wachungaji.
Mm.
Nimekaa tu hivi, kuna dada mmoja akanifuata akaniambia, leo ajabu, leo uko peke yako, mchumba wako yuko wapi?
Mm.
Sasa mchumba wangu, yule mchumba wako mwanasheria, yule mwanasheria wako yuko wapi?
Mm.
Nikamwambia, aisee, hamna bwana. Yule mimi ni best friend wangu yule.
Mm.
Alafu yeye mwenyewe yuko ana mpishe zake, ana muda mwingine hivyo anakuwaga kwenye mahusiano, japokuwa kuna changamoto za hapa na pale, japokuwa kwa sasa hivi sijamuona akiwa kwenye mahusiano muda mrefu zaidi, tunakuwaga tu tuna bang nini hivyo. Ah, wewe wanachuo, si unajua binadamu ndio jinsi walivyo.
Sema ndio hivyo, sema si wanafunzi waga ni akili zao ni potofu, potofu sana.
Kwa hiyo sasa, mbona hujanipa taarifa huyo jamani nani lolote kama moyo wako? Hebu niambie bwana.
Yupo mtu mwenye pesa zake mjini ndiye anayenioa.
Aisee, hongera. Na sherehe inafanyika lini? Labda harusi au mshaanza process ya
Ah, yani after graduation ndo mambo yanataradadi. Kwa hiyo nahitaji uwepo wako.
mimi tena ni aisee.
Eh, nahitaji uwepo. Shaanza mambo yako Jerry. Yaani ni rafiki yangu, unajua watu wengine wote sijawaambia, ila nimeanza na wewe kwanza kwa sababu ni rafiki yangu.
Sawa, mimi nafahamu, lakini sasa mimi kitu ambacho kinachoniwia ugumu ghafla hapa ni kwamba wewe umenipa hiyo taarifa ghafla, hujaniandaa, lakini na mimi nilikuwa na taarifa yangu nimekuletea.
Eh.
Au at least taarifa yangu mimi ni ndefu kidogo.
Mm. Unaoa.
Ah, mimi nioe wapi bwana?
Sasa kama hamna taarifa nyingine hiyo, kama hamna nyingine niambie, hamna shida.
Mimi mimi naoa wapi rafiki yangu?
Nilijua unaoa labda hapo ndo ungenishtua.
Hamna, yani actually kule kwenye nani department ya music kuna wageni walikuja.
Mm. Mm.
Unajua kuna wageni walikuja wazungu fulani hivi kutoka Ujerumani.
Yeah.
Yes, unajua sisi kule kwenye idara yetu tupo karibu sana na wachungaji. Kuna muda mwingine wanakujaga wachungaji, muda mwingine ndio hivyo katika vitengo tofauti tofauti. Sasa hawa walikuja, walikuwa wamekuja kwenye idara ya music. Kwa hiyo wakawa wanatangaza labda kama kuna mtu ambaye anapenda kwenda kusoma ughaibuni, kama mtu anahitaji kusoma tu hapa hapa yani ya nje na ndani ya nchi, kama mtu anataka kufanya hivyo.
Nje ya nchi huko. Mhm.
Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni kwamba wanaweza wakakulipia, kwa hiyo wanatoa scholarship. Kwa hiyo wakasema watu wajaribu ku apply.
Ah.
Sasa mimi nilivyo apply, mimi ni mmoja wapo, eti mimi nilivyo apply, mimi ni mmoja wapo kati ya watu ambao sinajua tena hawezi kaiachia bahati iende hivi hivi.
Mm. Yaani umejaribu.
Mimi nikajaribu.
Mm.
Mungu sasa simani bwana.
Mm.
Ya Mungu mengi ya kuku mayai nikafanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo na mimi ni mmoja kati ya watu ambao
Na wewe umechaguliwa kwenda kuna nili?
yani na mimi ni mmoja kati, maana tumechaguliwa kama watu wanne, wasichana wawili na wavulana wawili. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo katika wavulana. Kwa hiyo Wenzangu wawili wao wanaenda Spain, mmoja yeye anaenda Norway, mimi nimebahatika kwenda Ujerumani. Kwa hiyo mimi nitaenda Ujerumani, lakini sasa the big surprise ni baada ya wiki 2. Kwa hiyo baada ya wiki 2 mimi ndo naenda.
Jerry, subiri kwanza, subiri kwanza. Kwani ilikuwa na muhimu sana wewe? Kwani usisubiri kwanza umalize masomo yako afu then ndio muende huko?
Yani hao Wajerumani wanaondoka baada ya wiki 2.
Haiwezi.
Kwa hiyo
Wiki 2 Jerry, na vipi kuhusu harusi yangu mimi?
sasa kuhusiana na harusi yako, wewe si umesema mpaka sasa wewe chuo si unamaliza mwezi wa 7. Kwa hiyo chuo kimaliza mwezi wa 7, alafu wakati huo huo ndo unakuja unaolewa. Mimi naweza nikatafuta hata namna kule ya kutoka nije kwenye sherehe yako. Lakini kama nitakuwa nimechelewa au sijaja kwenye sherehe yako, cha kufanya wewe utaniwekea ubwabwa wangu, soda na pilau. Alafu mimi nitakuja na zawadi yako, nitakuja na zile pipi za kizungu, madudu ya Kijerumani, mazawadi mengi kweli.
Sasa Jerry, sasa harusi yenyewe mlengo alikuwa ndo wewe. Mtu wa kunioa alikuwa ndo wewe yani.
Ngoja bwana, sijakuelewa. Yaani mimi ndo nilikuwa natakiwa nikuoe.
Ndio Jerry, kwani una shida gani? Mimi nilitarajia kwamba wewe ndo mtu ambaye kwa nataka unioe. Sasa kama unaenda huko nani atanioa mimi?
Nashindwa kuelewa hiyo maana najaribu kufikiria urafiki, watu walivyokuwa wanasema, afu ukasema pia sisi alafu mimi
Niko serious Jerry, niko serious kabisa. Mimi ninahitaji ndio uwe mume wangu. Yaani nitamani wakati nikimaliza chuo nilikuwa nataka nikuambie lakini nikataka nikufanyie surprise. Mimi nakupenda Jerry, nahitaji ndio uwe mume wangu.
Yeah. Yananitoka macho nikikuona kwa mbali, nakosa usingizi sipokuwepo silali, nafuata ulicho nacho sijafuata salari. Utanifanya chize kama utakwenda mbali. It's you that I have in my heart. I don't look for passenger, only you, I need you right now. Nibebe kwenye tenga, maana mapenzi yako yananielemea. Ulipoishia jana leo endelea, penzi limesimama we kidedea, mpaka raha unavyonigea, maana napokuona